Wapi?
Hatujamuona.
Hamjamuona? Jamila! We Jamila! Yaani huyu mtoto.
Aya, aya!
Lile fumbo la Jamila lililofumbwa kwa muda mrefu sasa limefumbuliwa. Jamila alinogewa na vitabu vya Ubongo Kids pamoja na AkiliandMe, ndio maana hakuonekana akicheza na wenzake. Sasa waweza kujipatia vitabu hivi kwa bei rahisi kabisa ya shilingi 7,000 kwa vitabu vya Ubongo Kids na shilingi 6,000 tu kwa vitabu vya AkiliandMe. Vitabu hivi vinasambazwa na mawakala wetu Mkuki na Nyota, Mlimani Bookshop, Enovo Idea Bookshop na wengine wengi. Kumbuka, vitabu hivi vinatumia lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza kwa pamoja. Pata nakala yako sasa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie 0787558448.
Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa. Tatizo likitokea ni lazima kutatua. Ukiulizwa swali tafakari. Tumia ubongo, tumia ubongo. Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids. Tumia ubongo, tumia ubongo. Bongo Kids, Bongo Kids, Bongo Kids.
Baraka, ngoja mimi nianze.
1, 2, 3, 4, 5.
Sasa zamu yako. He, moja tu. Ushindi wako utawita hasi 4.
Hasi 4? Hapana, nimeweza 1.
Sio hivyo dogo. Umepata pointi hasi 4 ukilinganisha na pointi zangu. Mimi nilipiga 5 ujue. Ulitakiwa kupiga 5 kuwa sana mimi, lakini umepiga moja tu. Sasa nakudai 4 zaidi. Hiyo ndio tunaita hasi 4 sasa. Na hiyo ndio tunahesabu katika mchezo huu. Dogo vipi?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Zamu yangu sasa.
1, 2. Ah, dogo, safari mpata ngapi?
Nimepata 2 na wewe umepata 6. Nadaiwa 4 tena.
Sawa, unadaiwa 4 na sasa unadaiwa 4 tena. Ni hasi 8.
Aya.
Hey, Koba, umemshinda huyu mdogo wako? Ngoja mimi nikuonyeshe sasa.
Ah, we msichana unajua nini?
Pamoja na usichana wangu utaona kipaji changu cha mpira na ushindi wako sasa utageuka kuwa hasi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hii kali. 13. Kaka, hebu sema sasa umepata ngapi? Mwenzio amepata 13 kwa mara moja tu. Na wewe ulipata 5 na halafu 6. Jumla 11. Na sasa bado unadaiwa 2. Una hasi 2. Koba amepata hasi, Koba amepata hasi, Koba huyo ameshindwa huyo.
Wewe si unajua hilo tu. Wewe ucheza mpira uwanjani wewe.
Ah, sawa. Twende sasa nikakuonyeshe. Kaa golini.
Wewe!
Kwa mzee Kigo, Mpira wetu umekuja huku?
Mpira wenu unauliza tu eti mpira. Eh? Umekuja nyumbani kwa watu hata bila salamu. Ala.
Samahani.
Unahitaji kujifunza tabia njema. Umesikia binti? Mpira upo kweli, lakini kuupata unahitaji kutumia akili. Pengine heshima yako ndogo, lakini labda unajua hesabu. Eti eh? Sasa nakupa hesabu na ukipata tu jibu lake, mpira wako utauona, lakini utahitaji kutumia mapipa yale kufanya hesabu. Sawa eh?
Swali la hesabu
Unakumbuka chanya na hasi ulizojifunza shuleni?
sikumbuki sana.
Hasi 3 jumlisha 5 sawa sawa na ngapi? Unaweza kutumia mapipa kutafuta jibu. Umesikia? Lile pipa la kati kati lile ni kama namba 0. Anza hapo kufuatisha swali lako na mwisho utaupata mpira wako. Nasikia binti eh? Alama ya asi maana yake nenda kushoto. Alama ya chanya maana yake nenda kulia. Sasa angalia alama ya kwanza katika swali lako ni hasi, ambayo inakuonyesha geuka kushoto, na uhesabu mapipa matatu huko huko kushoto. Pipa unaloanza nalo usilihesabu binti, sawa eh?
1, 2, 3. Sijaona.
Sikiliza wewe. Sasa unahitaji kuongeza 5, lakini sio huko tena. Unahitaji kugeuka kurudi ulikotoka. Na sasa hesabu mapipa 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Ehe. Niambie sasa, uko pipa la ngapi kutoka 0?
0, 1, 2, 2.
Safi kabisa. Hebu chungulia sasa katika hilo pipa.
Ehe, nimeupata.
Sawa binti. Umejifunza nini?
Nimejifunza kwamba Mzee Kigo anapenda kuficha mipira. Lakini anaficha mipira ili kutusaidia na hisabati. Na nimegundua kwamba Mzee Kigo anajua sana hisabati.
Hata wewe unaweza kujua hisabati vizuri tu ukiwa unamsikiliza mwalimu wako vizuri na kufanya mazoezi mara kwa mara eh?
Naanza na 0 hapa, nageuka upande wa hasi kwa sababu ya ile alama. Halafu naenda pipa la 3, hasi 1, hasi 2, hasi 3. Sasa kuna alama ya chanya. Kwa hiyo nageuka kuelekea upande wa chanya. Natembea hadi pipa la 5. Nitahesabu kwa kutumia vidole. Hasi 2, hasi 1, 0, 1, 2. Kwa hiyo hasi 3 jumlisha 5 unapata 2.
Umekuwa mtoto mzuri sana katika hisabati.
Sio hisabati peke yake, hata kwenye tabia nimekuwa mtoto mzuri. Si unaona na kushukuru Mzee Kigo? Asante sana. Halafu na kuaga Mzee Kigo. Kwa heri.
Wasalimie wenzako eh? Na wafundishe ulichojifunza.
Haya.
Kiduchu, mbona umechelewa?
Ha, unafikiri ilikuwa kazi ndogo kupata mpira? Unahitaji kujua hisabati, vinginevyo ningeukosa.
Ah, hisabati?
Ah, tuache mambo ya hisabati. Mimi nataka nikufunge. Kibena.
Sifuri ni nini? Maana yake Sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini? Namba hasi ni nini?
Pungufu. Pungufu zaidi ya sifuri.
Okay, sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Sifuri ni nini?
Hakuna kitu.
Asa namba hasi ni nini?
Pungufu zaidi ya sifuri.
Namba hasi ni nini? Sifuri ni nini?
Sasa unielewi nini?
Okay, sifuri ni nini? Asa namba hasi ni nini? Ni nini?
Nakwambia hakuna kitu. Yaani namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri.
Ah. Okay.
Unielewi nini?
Nimeelewa sasa. Si ungesema mapema.
Sasa unielewi nini?
Ah.
Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna.
Da, leo nimecheza sana mpira hadi nahisi njaa.
Kweli umecheza sana kiduchu, hadi tumeshinda. Lazima uhisi njaa.
Sasa nitakula nini?
Chukua ndizi hizi. Sisi hatuwezi kula sasa hivi, tumefunga.
Asante sana, nitakurudishia ndizi kabla ya kufuturu.
Poa, takusubiri. Sasa ngoja twende nyumbani tukamsaidie mama. Ila lazima tutafute siku nyingine tushindane tena.
Nyinyi timu yenu bado sana. Mkafanye mazoezi sana kushindana na sisi. Sisi noma. Kokotoa Girls Football Club.
Kokotoa Girls Football Club. Hey, noma!
Hey. Sasa nimeshiba.
Haya, matunda, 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 matunda. Nauza matunda, matunda.
Matunda jao huku matunda. Shikamo.
Maraba, hujambo?
Sijambo. Umesema unauza matunda? Na ndizi unazo?
Ndizi? Ndizi zimeisha, jaribu pale gengeni.
Asante. Ah, Mzee Kigo, shikamoo.
Marahaba, marahaba sana Kiduchu. Una tabia nzuri sana. Unasalimia kwanza. Safi sana. Ehe, Kiduchu sema.
Mzee Kigo, Koba alinipa ndizi tatu.
Ehe.
Sasa ninahitaji kumrudishia kabla hajafuturu.
Okay, aha. Na sasa unazo ngapi?
Ha, sina, nilikula zote kwa hiyo ninazo hasi tatu.
Hasi tatu? Una maana gani Kiduchu?
Sasa nadaiwa ndizi tatu.
Ah. Kwa hiyo sasa mimi nikusaidiaje?
Ndizi zipo nyumbani, lakini nyumbani ni mbali.
Kwa hiyo sasa
Nikienda nitachelewa kurudi na Koba anatakiwa kula wakati wa kufuturu. Wewe nipe ndizi tatu, nimpelekee Koba sasa hivi.
ehe.
Halafu baadaye nitakuchukulia ndizi nne nyumbani.
Ndizi nne? Kwa nini hizo ndizi nne wakati unachukua tatu?
Hii moja itakuwa kama asante kwa kunisaidia.
Haya sawa, usisahau kuzileta baadaye.
Ah, ndizi zangu zimeenda wapi tena? Nilikuwa nadaiwa ndizi tatu na Koba, yani hasi tatu. Na sasa nadaiwa ndizi nne na Mzee Kigo kama nilivyomwahidi. Na ahadi ni deni. Kwa hiyo jumla hasi tatu na hasi nne inakuwa hasi saba. Ah, zote hizi nitapata wapi? Ah, unauza ndizi eh?
Kwani unataka ndizi ngapi?
Mimi nataka ndizi saba. Bei gani?
Chukua ndizi, alafu wewe nilete pilau.
Unataka pilau ya nini? Singedela wanapenda ndizi tu.
Ha, mi nilijua tu. Shida binadamu, unafikiri sisi ngedere tunapenda ndizi tu? Kwani binadamu peke yao wanaweza kula pilau? Mi napenda pilau sana. Sasa utaleta au?
Okay, poa, Lakini ndizi zimeiva vizuri?
Ndiyo, angalia.
Sawa. Wengedere, hizi ndizi umezipata wapi?
Kwani vipi?
Hizi ndizi tatu ni zangu, zimedondoka na zimepotea kimiujiza. Na sasa zimefikaje kwako?
Samahani dada, usinipige. Kwani ndizi zako? Samahani sana. Lakini dada, ndizi tu ndo unakuwa mkali hivi.
Hizi ndizi muhimu sana. Unajua kwa nini nimekuwa mkali hivi? Kwa sababu leo asubuhi tulicheza mpira sana mpaka tukachoka. Baadaye Koba akanipa ndizi tatu. Nilisema nitamrudishia kabla ya kufuturu. Unajua Koba ni Muislamu safi na yupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikabidi nichukue ndizi nyingine kwa Mzee Kigo. Mzee Kigo akanipa ndizi tatu na nikamwahidi nitamrudishia ndizi nne, lakini moja kama asante. Sasa unaona hizi ndizi zilivyopotea nilikuwa nampelekea Koba. Sasa zilivyopotea nikaona nitadaiwa ndizi nyingi, yani hasi saba.
Hasi saba una maana gani?
Hasi ni neno lenye maana kama chini au kushindwa, lakini katika hisabati namba hasi ni namba ndogo kuliko sifuri.
Na kitu kama udaiwi, yani chako.
Hizi tunaziita chanya katika hisabati, namba kubwa kuliko sifuri.
Kumbe wewe kiboko katika hisabati eh? Unajua mimi nina tatizo sana na hisabati. Kila siku napata hasara katika biashara yangu. Unaweza kunisaidia kujua hisabati?
Mimi najua, lakini rafiki yangu Kibena anajua zaidi. Alafu anapika pilau nzuri. Sasa wewe nipe ndizi saba na kesho nitakuja na Kibena tukufundishe, tukupikie na pilau ule mpaka tumbo liwe din din din.
Aha, mbele ya pilau chukua ndizi, chukua hata 8. Usahau pilau.
Da, aisee Koba, afadhali nimewahi kabla hujafuturu. Haya sasa nimerudisha ndizi zako. Asante sana. Baadaye.
Mbona una haraka Kiduchu? Subiri tufuturu bwana.
Nataka nimwahi Mzee Kigo kabla hajafunga genge lake. Siku nyingine basi.
Ah, Kiduchu, umewahi? Nilikuwa nataka kuondoka zangu najua. Vipi umeleta?
Ndiyo, hizi hapa.
Mbona hizi zile ndizi zangu? Naona zina alama yangu. Vipi imekuwaje?
Unajua nini? Lakini story ndefu sana. Siku nyingine Mzee Kigo nitakuhadithia. Jioni njema eh?
Haya, wasalimie nyumbani.
Ndizi moja. Hatimaye nimepata chanya.
Hasi 3, halafu hasi 4. Mbona sijaelewa bwana?
What don't you understand, Ngedere?
Kiduchu kanichanganya. Hasi 3, hasi 4, halafu tena akasema hasi 7. Sasa hii ndo nini?
Okay, let me show you. So you said -3.
Ndiyo, hasi 3. Halafu hasi 4.
And then -4.
Halafu mwisho akasema hasi 7. Hapo ndo akanichanganya kabisa.
We have -3 and we have -4. When we write that out, we see -3 minus 4. Ah, don't worry. Just look at this.
Hasi 3 kutoa 4. Sasa hasi 7 inakujaje?
Relax, Ngedere. Watch me. -3.
Hasi 1, hasi 2, hasi 3.
Minus 4. 1, 2, 3, 4. Where am I now?
Hasi 4, hasi 5, Hasi 6, hasi 7. Aha, nimeshaelewa.
So you understand?
Na mimi jaribu nini?
Dachura, usimcheke mwenzio.
But I thought he knew how to swim.
Nimeingia kama kawaida yangu jamani, si mnaniona? Nataka kusemaje? Jamani, mkitutazama na kutusikiliza muwe makini ili mtuelewe. Mkumbuke elimu ipo popote.
Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa. Tatizo likitokea ni lazima kutatua, kujiuliza kwa nini ni lazima kutafakari. Tumia ubongo, tumia ubongo, Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la.
Bila shaka mmeelewa na mtazingatia yote mliyoyaona na kusikia. Elimu haina mwisho. Kwaherini.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.